Na Kagera Sugar. Lakini story nyingine ambayo sio ya matokeo au ya uwanjani kiuchezaji ni story ya ndugu zetu wa KenGold.
Tulia Brand.
Ehe, KenGold bwana, unajua ukiangalia mazoezi yao ya nyuma, wao wanaonekana wapo na brand ya Puma. Lakini jana kwenye game wakati wanashangilia hivi, ukiwatazama juu Puma, chini Nike. Akasema bwana, hii namna gani mashariki mwa uwanja? Sasa wakati napiga piga story tukawa tumempata afisa habari wa KenGold, Jose Mkoko, yes.
Jose Mkoko na tunaye hapa. Jose, habari za wakati huu?
Hapo studio East Africa.
Habari za hapa ni njema. Hongereni kwa kwanza ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Asante, asante, tunashukuru. Ni mapambano tu ambayo tunapambana nayo kuhakikisha timu yetu inakuwa sawa.
Ligi wanaionaje?
Na ligi mnaionaje? Mechi mbili tayari mmeshacheza.
Ligi ni ngumu na siku zote unajua ligi kuu ni ligi ngumu sana, ni ligi ya juu zaidi kwenye ligi za Tanzania. Kwa hiyo kuna ligi zinginezo, lakini pia ligi kuu ni ligi kubwa sana. Ligi pia watu wanapoteza michezo ikiwa wanashinda, ukipata nafasi, ukipata bahati watu wanazitumia. Ndio hivyo ligi ilivyokuwa, lakini ligi ni ngumu sana na sisi tunaendelea kujipanga kila siku. Hata ukiangalia mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Singida Black Stars tulivyocheza na mchezo tuliocheza dhidi ya kikosi cha Fountain Gate ni tofauti mkubwa sana. Unaona kuna mwendelezo mkubwa sana, benchi la ufundi linafanya kazi kubwa sana kuhakikisha timu inakuwa vizuri.
Sawa, watu wanataraji pia makubwa kutoka kwenu mabingwa wa ligi ya Championship mwaka 2023 2024. Lakini Jose, nadhani pia unaona vinavyoendelea kujadiliwa kuhusiana na KenGold katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Naam. Naona kwenye mitandao ya kijamii, naona kwenye taarifa mbalimbali, vyombo vya habari mbalimbali, naona mambo yanayoendelea kuhusiana na klabu ya KenGold.
Sasa tuweke wazi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Nini kilitokea?
Nini kimetokea?
Brandi mbili.
Brand mbili zikatumika na timu moja tena ndani ya mechi moja.
Yes, najua mlikuwa na maswali mengi sana. Kilichotokea kuhusiana na kuvaa brand mbili Puma na Nike. Sisi unafahamu jezi zetu kwanza zilikuwa hazijafika, jana ndo zilifika Tanzania pale airport. Kwa hiyo katika ufuatiliaji wetu ili zitufikie ilikuwa ikashindikana. Tulipata changamoto za uagizaji jezi kule China na ndio maana tukacheleweshiwa jezi mpaka siku ya jana zimefika Tanzania. Baada ya hapo sasa kwenye pre-match meeting sisi tukapeleka jezi zetu ambazo tunavaga siku zote. Wenzetu jezi zikawa zinafanana, tukawaomba wenzetu kwamba tunaomba mbadilishe jezi ya chini kwa sababu nyinyi mna jezi pia nyingi, sisi tunasafiri na jezi zetu pia moja. Tulitegemea kwamba jezi zetu zitafanyaje, zitakuja, lakini sisi jezi zetu zingine zote chini zina bukta nyeusi, umeelewa? Yaani tuna jezi zile za mazoezi, tuna jezi za mazoezi ya pili, tuna jezi ya mechi, zote bukta zake nyeusi. Kwa hiyo tukaomba wenzetu kusema sisi jezi zetu zote tulizosafiria hizi zote zina bukta nyeusi. Kwa hiyo tunaomba nyinyi mbadilishe bukta kwa sababu nyinyi ni wenyeji, then nyinyi pia mna jezi nyingi, tunaomba mtufanyie hivyo. Wakatukatalia wenzetu. Kwa hiyo kilichoendelea zaidi ni kwenda kutafuta bukta za chini, na unajua Manyara kulivyo, mazingira ya Manyara kupata vitu ambavyo unavihitaji kwa muda huu ilikuwa shida sana. Tukapambana pambana, yaani kupata bukta 20 kwa wakati mmoja katika ardhi ya Manyara ilikuwa shida sana. Kwa hiyo tukapambana, ikabidi tupate, kwa sababu kila tunapoenda dukani utasikia jezi zipo 7, bukta zinaenda unaziona zipo 6, ukienda. Kwa hiyo tukapata sehemu moja tu ndo tukabahatika kuziunganisha kwa huyo mmoja 10 ambazo zibakia nazo na mwingine tukachukua zingine zilizobakia nazo ndo tukapata zile bukta.
Kwa hiyo jezi zenu mpya mtazitambulisha lini?
Haikuwa yes.
Maana naona mashabiki washaweka question mark kwa kikosi cha KenGold.
Yes, jezi nzuri sana. Tumechukua jezi tatu, home kit, away kit na set kit. Kwa hiyo ni jezi ambazo ni bora, jezi ambazo ni nzuri. Kikubwa kilichotokea jana ni hiko tu, lakini Sio dhumuni letu kufanya vile ambacho tumefanya siku ya jana.
Sawa, sisi tukushukuru sana na tuwatakie kila la heri huko ambako mlipo.
Lakini kabla ya kumaliza
Kuna swali lingine hapa mchambuzi anataka kuuliza.
Shukrani sana. Sawa, karibu.
Okay, labda tungependa kufahamu kwamba kwenye hizo brandi mlizokuwa mmevaa jana ni ipi ambayo mna mkataba nayo au mnavaa tu kwa sababu?
Sasa hiyo ni issue ya kiofisi zaidi. Tutawapa taarifa zaidi, nani tumeingia naye, nani bado tunazidi kuwatambulisha wadhamini wetu ambao tumeingia nao mkataba.
Kwa jezi.
Kwa hiyo wale wawili wa jana mmoja wapo yupo.
Bado tutawatambulisha Wastara, usio na wasiwasi, usio na hofu yoyote, wewe tulia, tutawatambulisha tu kwamba wadhamini wetu wa jezi ni nani.
Sawa, sisi tukutakie kila la heri na karibu ligi kuu.